Lichukue jina hilo lenye nguvu ya kushinda. Ukijaribiwa kutaja jina lake Yesu, jina kubwa, jina zuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri la furaha ya mbinguni. Yesu, jina jema mno latutia shangwe kubwa, ni makimbilio yetu, ngome, ngome, msaada pia, jina kubwa, jina zuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri la furaha ya mbinguni. Simame na kwa jina lake Yesu kila goti litakunjwa, watu wote watakiri kwamba Yesu ni Mfalme, jina kubwa, jina zuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri la furaha ya mbinguni.
Amen.
Amen.
Tunakusanyika ni katika jina hili kubwa,
We gather in this great name,
jina lenye matumaini,
the name of hope, a good name,
jina nzuri na jina ambalo linaogopwa.
and is the name which is being feared.
Tunakusanyika katika jina la Bwana Yesu Kristo.
We gather in the name of Jesus Christ,
Na hivi tutaanza na neno ndani ya Zaburi 130,
and we start with the word in Psalms chapter 130,
Zaburi 130 mstari wa kwanza
Psalms chapter 130, verse 1,
mpaka mstari wa 8.
from verse 1 to verse 8.
Ni Zaburi 130
Psalms chapter 130, from verse 1 to 8.
mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi. Ee Israeli, ama wewe weka jina lako pale. Ee Ruben, umtarajie Bwana, na wewe weka jina lako, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote.
Amen. Out of the depths I cry to you, Lord. Lord, hear my voice. Let your ears be attentive to my cry for mercy. If you, Lord, kept a record of sins, Lord, who could stand? But with you there is forgiveness, so that we can with reverence serve you. I wait for the Lord, my whole being waits, and in his word I put my hope. I wait for the Lord more than watchmen wait for the morning, more than watchmen wait for the morning. Israel, put your hope in the Lord, for with the Lord is unfailing love, and with him is full redemption.
Amen.
He himself will redeem Israel from all their sins. Amen.
Amen. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender all. I surrender, surrender all, all to thee, my blessed Savior. I surrender. Ninakupa, ninakupa, ninakupa vyote. Ninakupa vyote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, upendwaye, ninakupa vyote. Ndugu na dada, Bwana Yesu yuko hapa kwa sababu tumekusanyika kulingana na yeye anavyotaka.
Brothers and sisters, the Lord Jesus is here because we have gathered according to his will.
Alisema popote watu wawili watatu wanapokusanyika kwa jina lake,
And he said, wherever two or three people are gathering in his name, he will be among them.
yeye atakuwa katikati yao. Sasa nenda mbele za Bwana, mkabidhi ibada hii na umuonyeshe mahitaji uliyo nayo.
Now go before the Lord and dedicate to him this service and show him your needs.
Na wakati tunaomba, tutawakumbuka watumishi wa Mungu
And when we are praying, we will remember the servants of God who are among us, and now they will leave.
ambao wako katikati yetu na sasa wataondoka. Tutawakumbuka kwa safari yao.
We'll remember them during their journey.
Kuna wale ambao watarudi, kuna wale watarudi Kakamega, kuna wale wanarudi Mombasa, kuna wengine Kisumu Oyugis.
There are those who will travel to Kakamega, others to Mombasa, and others to Kisumu.
Basi twende mbele za Bwana tuwakumbuke katika maombi.
Now let's go before the Lord and let's remember them in our prayers.
Na wewe mwambie Mungu neno.
And you tell a word to the Lord.
Twende mbele za Bwana. Thank you.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo umetukubalia tena.
We thank you for this morning because you have allowed us.
Asante Yesu kwa kuwa umeruhusu tena tukusanyike siku ya leo.
Thank you, Jesus, because you have allowed that we gather today.
Nasi tumekuja ili tukutane na wewe.
And we have come in order to meet you.
Baba, shuka tena asubuhi hii.
Father, descend this morning
Semezana nasi Bwana kupitia neno lako.
and talk to us through your word,
Maana tumekuja kutafuta uzima,
because we have come to look for the life,
na uzima wa kweli na wa milele unapatikana tu ndani ya neno lako.
and the true life is found in your word.
Hivi Bwana, shuka asubuhi ya leo.
Now, Lord, come, descend this morning.
Tunakukabidhi maabudu yetu e Bwana.
We dedicate our worship to you.
Tunakukabidhi nafsi zetu e Bwana.
We dedicate our souls to you.
Shuka Baba, uzipokee chini ya damu.
Descend and receive them under the blood.
Utukubali Bwana, usiangalie madhaifu yetu.
Accept us, Lord, and don't look at our mistakes.
Tutazame kila mmoja wetu chini ya damu ya mwana wako Yesu Kristo.
And see every one of us under the blood of your begotten Son, Jesus Christ.
Tunaamini ya kwamba umetusikia Bwana,
And we believe that you have heard us, O Lord, because you are unfailing God.
kwa sababu wewe ni Mungu, huwezi kushindwa. Ruhusu yeyote ameingia hapa akiwa mgonjwa
Allow that everyone who entered here being sick,
aondoke hapa akiwa amepona kweli kweli.
leave this place being healed totally.
Acha maji ya neno lako itusafishe,
And let the water of your words purify us.
na kwamba sote tuondoke hapa tukiwa tumebadilika na masafi kweli kweli.
And when we live here, we live being changed.
Usiangalie maovu yetu Bwana,
Don't see our mistakes, Lord,
bali tutazame chini ya damu ya mwana wako Yesu Kristo.
but see us under the blood of your Son, Jesus Christ.
Anza pamoja nasi ibada hii, maliza pamoja nasi.
Let this service with us and end it with us.
Watumishi wako walioko miongoni mwetu ambao watasafiri, Bwana utasafiri pamoja nao.
Your servants among of us who are going to travel, you travel with them.
Yeyote ameingia hapa akiwa na mahitaji mengine mbalimbali,
Anyone who has entered here with different needs, if it is a spiritual need or a physical need, oh Father, allow when he lives here getting his solution and the solution for his prayers.
iwe ya kiroho ama ya kimwili, Baba ruhusu aondoke hapa amepata suluhu na jibu kwa maombi yake. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru,
It is in the name of Jesus Christ we pray and thank.
amen.
Amen.
Na tukae wapendwa.
Let's be seated.
Na sasa mkaribishe ndugu yetu Elia
Now let me welcome Brother Elia.
kutuletea ripoti ya shule ya Jumapili
He will give us the report of the Sunday school,
na kutuongoza katika nyimbo fupi tu za maabudu.
and he will lead us in short songs for our praise.
Karibu ndugu.
Welcome, brother. Hallelujah. God bless you.
Mungu awabariki.
Today we had our Sunday school,
Leo tulikuwa na shule yetu ya Jumapili
and we have a topic we are seeing,
na tulikuwa na somo linalosema,
which is entitled
ambayo kichwa chake ni
The Walk of the People of Israel
safari ya watoto wa Israeli kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi.
from Egypt to the Promised Land. And today we read in Exodus chapter 14
Tulisoma Kutoka 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 31, ambapo tuliona
from verse 1 to verse 31, where we saw that God fights for his people and he is the one who leads them.
kwamba Mungu alipigania watu, anapigania watu wake, na ni yeye ambaye aliwaongoza.
And we saw during the day, he was leading his people in the form of the pillar of cloud.
Katika siku ya leo tuliona aliongoza watu wake kama vile nguzo ya wingu,
And during the night, he was leading his people in the form of pillar of fire.
na wakati wa usiku aliwaongoza watu wake katika nguzo ya moto.
God bless you.
Mungu awabariki.
We are going to sing for his glory.
Tutaimba kwa utukufu wake.
We are thinking Jesus is coming soon.
Tunaimba Yesu yuaja upesi.
Jesus is coming soon. Amen. Hallelujah. We must be ready. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus is coming soon. Amen. Hallelujah. We must be ready. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh,
Yesu, nampenda Yesu, asifiwe. Kweli nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, asifiwe. Yesu asifiwe, haleluya, asifiwe. Yesu asifiwe, haleluya, asifiwe. Yesu asifiwe, haleluya, asifiwe. Yesu asifiwe, haleluya, asifiwe. Mimi seme Yesu, seme Yesu, seme Yesu, Kiswaluwe amen. Seme Yesu, seme Yesu, seme Yesu, Kiswaluwe amen. Kiswaluwe, haleluya, Kiswaluwe, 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 amen. Haleluya, Maabudu yetu chini ya damu kwa jina la Yesu Kristo.
The Lord God receive our worship under the blood in the name of Jesus Christ.
Amen. Tunafika wakati mzuri sana
We are reaching the good moment.
kuondoa tu watumishi wa Mungu ambao walitoka Mombasa, Kakamega na kwingine,
Beside the servant of God who came from Mombasa, from Kakamega, and from other places,
au nitawakaribisha kwa wengine sehemu, ama mtumishi wa Mungu atakayehubiri ndiye atawakaribisha.
we welcome them during the other time, or the servant of God will welcome them.
Lakini naomba ndugu ama dada ambaye ndio mara yake ya kwanza anakusanyika pamoja nasi hapa
But if there is any brother or sisters whom it is his first time together here,
na ambaye yuko katikati yetu, nitamwomba asimame.
who is among us, I will request he stand up or she stands up, and he will tell us his name and where she come or he come from,
Atatuambia tu jina lake na mahali anakotoka kama yupo.
if he is here.
Basi naona hakuna, wote ni watoto wa nyumbani.
I see there is no one, so all we are from.
Nimefika wakati mzuri sana wa kupata chakula,
And this is the right moment to receive the food, because we came to eat the spiritual food.
sababu tumekuja kula chakula cha roho. Nitamkaribisha mtumishi wa Mungu
I will welcome the servant of God, our brother Marcel,
ndugu yetu Maseni ili kuleta neno la Mungu.
to bring the word of God.
Niwatakie ninyi nyote baraka
I wish you all the blessing through the word of God and good appetite.
kupitia neno la Mungu na mlo mwema.
Tusimame
And read the Bible in Luke chapter 22.
tusome Biblia katika Luka sura 22.
Luke 22.
Luka 22.
And we will read from verse 31.
Tutaanzia kwa mstari wa 31.
And the Lord said, Simon, Simon, indeed, Satan has asked for you that he may sift you as wheat. But I have prayed for you that your faith should not fail.
Amen. Amen.
And when you have returned to me, strengthen your brethren.
Amen. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimewakomboa, tafadhali, nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Amen.
Amen.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
in the name of your Son, Jesus Christ,
katika jina la mwana wako Yesu Kristo,
we have come to this place.
tumekuja mahali hapa,
The purpose of our coming
na shabaha yetu ya kuja hapa ni kushirikiana na wewe, uifanye iwezekane,
is to fellowship with you. Make that possible. It is to listen to your word,
ni ili tusikie neno lako,
knowing that in your word is your life.
tukijua ya kwamba ndani ya neno lako mna uzima wako,
And you have come to give us life.
na wewe umekuja ili utupe uzima.
Make it possible for every one of us to receive that life.
Ufanye iwezekane kwa kila mmoja wetu afikie kupokea huo uzima.
We have read the word,
Tumekwisha kusoma neno,
but we can read because we have been to school.
lakini tunaweza kusoma kwa sababu tulienda shuleni,
But it is the Spirit that gives life.
lakini ni Roho ndio inaleta uzima.
Give us the life which is in this word,
Utupe uzima upatikanapo ndani ya neno hili,
because we want to be better Christians.
kwa sababu tunataka tuwe Wakristo wazuri zaidi,
We want to be better disciples.
tunataka tuwe wanafunzi wazuri zaidi,
We want to be better servants of God.
tunataka tuwe watumishi wa Mungu wazuri.
We want to be like you.
Tunataka tuwe kama wewe.
And this is the purpose of you coming on earth,
Na hii ndio shabaha yako kwa kuja hapa duniani, ni kutukomboa.
to save us. We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Let us be seated.
Tukae.
We would like to speak this morning about a topic
Tataka tuseme kuhusu mada leo
which comes from verses 31 and 32.
ambayo inatoka kwa mstari wa 31 na 32.
The Lord said to Simon
Bwana alimwambia Simoni
that Satan has been trying to sift the disciples like wheat.
ya kwamba shetani amewataka wanafunzi kuwapepeta kama vile ngano.
In verse 32,
Mstari wa 32
he says, "But
anasema, lakini
I have prayed for you
nimewaombea
so that your faith should not fail."
ili imani yenu isishindwe.
And then he says, when you have returned to me,
Na kisha anasema, wakati utakuwa umeongoka, yani umenirudilia,
strengthen your brethren.
uimarishe, utie nguvu ndugu wenzako.
When you have returned to me,
Wakati utakuwa umenirudilia,
strengthen your brother.
imarisha ndugu zako.
The Lord is showing that there are two steps here.
Hapo Bwana anaonyesha kuna viwango viwili hapa.
When you have returned to me,
Wakati utakuwa umenirudilia,
I know you will return to me.
najua kwamba umeshanirudilia, utanirudilia.
You will.
Asante.
I know you will return to me.
Najua utanirudilia.
The devil has tried to sift you,
Shetani amejaribu kuwapepeta, ndio kuwapepeta kabisa,
to shake you, to break you down,
kuwaangusha chini,
to weaken you,
kuwafanya wadhaifu,
to take you far away from me.
kuwabeba mbali na mimi.
But I've done something.
Lakini nimefanya kitu fulani, nimewaombea.
I've prayed for you. You don't know it,
Huyu hamjui hiyo, lakini nimewaombea.
but I've prayed for you. Now, when you have returned to me,
Wakati utakuwa umenirudilia mimi.
then the second thing you will do,
Sasa kitu cha pili ambacho utafanya,
the second thing you will do is to strengthen your brethren.
ni kuimarisha ndugu zako.
Amen.
Amen.
There are two steps here.
Hapa kuna viwango viwili.
When you return to me,
Wakati unanirudilia,
the first focus, your focus number one.
kitu cha kwanza ambacho Mungu anaweka macho yake, anatazamia,
No. Your focus number one.
kitu cha kwanza ambacho utafukuzia wewe,
The first thing on which you will pay attention,
kitu cha kwanza ambacho utakuwa makini nacho, ndio ni kunirudilia kwanza.
yes, is to return to me. The second thing on which you will pay attention
Kitu cha pili ambacho utakuwa nacho makini
is to strengthen your brothers.
ni kuimarisha ndugu zako.
Amen.
Amen.
Which means we must focus
Ambayo inamaanisha tunapaswa kazia
on the right thing
kwa kitu ambacho kiko sahihi
at the right time.
na kwa wakati unaofaa.
You cannot strengthen your brethren
Huwezi kuimarisha ndugu zako
unless you have returned to me yourself.
isipokuwa umenirudia wewe mwenyewe kwanza.
So first of all,
Kusema cha kwanza, ukuje kwangu, unikaribie zaidi.
come to me. Come close to me. And when you have become strong,
Na wakati utakuwa umekuwa na nguvu,
I think in the French version,
Nafikiri katika tafsiri la Kifaransa
there is a word that says, quand tu seras affermi.
inasemeka ya kwamba wakati utaimarishwa, ndio.
Yes. Does anybody have a French version here?
Je, kuna mtu ambaye ana tafsiri la Kifaransa hapa?
Yes. Can you read that part?
Unaweza soma hiyo sehemu?
Verse 32.
Mstari wa 32, 32.
Mais je prie pour toi,
Lakini nakuombea
afin que ta foi ne défaille point.
ili imani yako isishindwe, na wewe
Et toi, quand tu seras converti,
wakati utakuwa umeongoka
affermis tes frères.
uimarishe ndugu zako.
Amen. Quand tu seras converti.
Wakati utakuwa umeongoka, ndio
Yes. Strengthen your brethren.
imarisha ndugu zako.
Hallelujah. So our topic
Sa kichwa yetu ya leo
is focusing on the right thing at the right time.
ni kwamba kutazamia kitu kinachofaa kwa wakati unaofaa.
Not tazamia, to focus.
Kuweka makini, ndio weka makini, kuweka makini kwa kitu kilicho sahihi kwa wakati unaofaa.
Yes.
Kumakinisha.
Yes.
Yes.
Asante.
Amen.
Amen.
Focusing on the right thing at the right time.
Kumakinisha kitu kilicho sahihi kwa wakati unaofaa.
Last Sunday,
Jumapili iliyopita
we were saying that the Lord Jesus promised his disciples that he would send them the promise of the Father.
tulikuwa tunasema ya kwamba Bwana aliahidia wanafunzi wake ya kwamba atawatumia ahadi ya Baba.
The promise of the Father was the Holy Spirit.
Ahadi ya Baba ilikuwa Roho Mtakatifu.
It was to show
Ilikuwa kuonyesha
that in the journey of a Christian,
ya kwamba katika safari ya Mkristo,
in the journey of a disciple,
katika safari ya mwanafunzi,
we are Christians and disciples.
sisi ni Wakristo na wanafunzi.
In our journey,
Katika safari yetu
we love Jesus.
tunampenda Yesu,
We have faith in Jesus.
tuna imani ndani ya Yesu, lakini wakati mwingine tunatambua ya kwamba imani yetu ni ndogo,
But sometimes we realize that our faith is small. Our faith is weak.
imani yetu ni dhaifu,
Our love is small.
upendo wetu ni ndogo.
And we saw this in Peter
Na tuliona hii katika Petro,
as an example for all of us.
yeye akiwa mwanafunzi na ni mfano wetu sisi sote.
Jesus called Peter
Yesu alimuita Petro
in the same manner we were called by the same Jesus.
kama vile tuliitwa na Yesu mmoja,
And Peter loved Jesus
na Petro alimpenda Yesu yeye kama vile mwanafunzi, yeye kama vile Mkristo.
as a disciple, as a Christian. And here, when we see verse 32, 33, when Jesus was saying, indeed Satan has asked for you
Na hapa wakati mnaona mstari wa 33, wakati Yesu alikuwa akisema ya kwamba Shetani alikuwa amewaomba
that he may sift you as wheat.
ili awapepeteshe kama vile ngano, ndio.
And then he says, I've prayed for you that your faith should not fail.
Na kisha anasema lakini nimekuombea, amen, nimekuombea wewe ili imani yako isitingike,
And when you have returned to me, strengthen your brethren.
nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Peter says,
Petro anasema
but Lord,
akamwambia Bwana,
I am ready to go with you both to prison and to death.
niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni.
If you have a friend who speaks to you like this,
Kama una rafiki ambaye anasema na wewe hivi,
You will love that friend.
Utapenda huyo rafiki.
Someone who says they are ready to go with you to prison and even to death.
Mtu ambaye anakuambia yuko tayari kwenda na wewe gerezani na yuko tayari hata kukufa.
What else do we want as a friend?
Sasa tunatafuta tena rafiki mwingine gani?
If you have a spouse who speaks to you like this, husband or a wife,
Kama yani inaweza kuwa mume wako ama mke wako ambaye anakuambia mimi niko tayari kwenda pamoja nawe gerezani, kuteseka pamoja nawe na hata kufa pamoja nawe,
who tells you, I'm ready to go with you to prison, to suffer with you, and even to die with you, you will love that spouse.
utapenda huyo mume au huyo mke.
But the Lord knows everything.
Lakini Bwana anajua yote.
Verse 32, he says, I tell you, Peter, the rooster shall not crow this day before you will deny me 3 times.
Mstari wa 32 nakwambia mstari wa 34 akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
Amen.
Amen.
This dialogue between Peter and Jesus
Hii mazungumzo kati ya Petro na Yesu
is showing that indeed God has foreknowledge.
inaonesha kabisa kabisa ya kwamba Mungu anatangulia kujua mambo,
He knows the end before the beginning.
anajua mwisho kabla ya mwanzo.
Amen.
Amen.
The second thing here, we see the predestination.
Kitu cha pili hapa tunaona kutangulia kuchaguliwa mbele au kutangulia kujua mwelekeo hivyo ndio.
Yes. Predestination.
Kutangulia kujua mwelekeo.
He knows where we start and he knows where we end.
Anajua mahali tunaanzia na mahali tutaishia.
Hallelujah.
Amen.
Foreknowledge.
Tangulia kujua mbele.
He knew what Satan was trying to do.
Alijua tangu mbele kile shetani anajaribu kufanya.
And he knew how much strength he has Peter.
Na alikuwa anajua ni nguvu ya kimo na yapata gani Petro anayo.
He knows if Peter is capable to defend himself or not.
Anajua kama ya kwamba Petro ana nguvu ya kujitetea yeye mwenyewe ama kujipigania mwenyewe.
Ya kujipigania.
Asante.
But he knows that his strength is very small.
Lakini anajua kwamba nguvu yake ni ndogo.
Peter loved God,
Petro alimpenda Bwana,
but his love needed some assistance.
lakini upendo wake ulikuwa unahitaji msaada.
Peter believed in Jesus, but his faith needed assistance.
Petro alimwamini Yesu, lakini imani yake ilikuwa inahitaji msaada.
And Jesus had predestined that Peter would be a servant.
Na Yesu alikuwa ametangulia kuweka mwelekeo ya Petro ya kwamba atakuwa mtumishi,
He will be a witness.
ya kwamba atakuwa shahidi.
But before getting there,
Lakini mbele afikie hapo, ili akuwe shahidi wa kweli,
to be a true witness, he will fail several times.
atashindwa mara nyingi.
He will deny the Lord that he loves.
Atamkana Bwana ambaye anampenda,
He will deny the Lord in whom he believes.
atakana Bwana ambaye anamwamini.
But because Jesus wants this Peter to be a witness,
Lakini kwa sababu huyu Yesu alitaka Petro awe shahidi wake,
he is already saying,
alikuwa amesema kwanza mbele,
despite these failures,
ijapokuwa hizo kushindwa, ninaona mwisho ya kwamba wewe utakuwa mshahidi wangu,
I see the end that you will be a witness. You will stand in front of kings.
utasimama mbele ya wafalme,
You will stand in front of police officers.
utasimama mbele ya maofisa wa polisi,
And you will be my witness.
na utakuwa mshahidi wangu.
Hallelujah.
Amen.
He could speak about that end.
Angeliweza kusema kuhusu mwisho ya Petro
And he could see those steps during which Peter is weak.
na angeweza kuona hizo viwango vya katikati ambapo kuvipitia Petro atakuwa dhaifu, mdhaifu sana.
Amen.
Amen.
A few weeks ago,
Umepita nani miezi wiki chache ndio
we read Romans chapter 8.
tulisoma Warumi sura 8
And we read verse 20, from verse 28.
na tulisoma kuanzia mstari wa 28 28.
The Bible says,
Biblia inasema
verse 28, and we know that all things work together for the good to those who love God, to those who are called according to his purpose.
mstari wa 28 ya kwamba tunajua ya kwamba mambo yote yanafanya kazi pamoja kwa ajili ya mema ya wale wanaompenda Mungu, wale walioitwa kulingana na mpango wake.
All things work for the good of those people.
Mambo yote yanafanya kazi pamoja kwa ajili ya mema ya hao watu.
There can be ups and downs,
Kunaweza kuwa kupanda, kuanguka, kushuka,
but all things work together for those who love God.
lakini mambo yote yanafanya kazi pamoja kwa ajili ya wale wanaompenda Mungu.
And it is very good for us to know that
Na ni ya muhimu sana kwetu kujua ile ya kwamba kama nampenda Mungu, kama nampenda Mungu,
if I love God, if I love God, I can go through situations.
naweza pitia hali mbalimbali,
But I know that those things, even when I feel that I am afflicted,
lakini najua ya kwamba mambo haya yote, na hata wakati nahisi ya kwamba mimi nahuzunishwa,
even when I feel that people don't like me,
hata kama wakati nahisi ya kwamba watu hawanipendi,
even when people are mocking at me,
hata kama watu wananichekelea, najua ya kwamba mambo yote zitafanya kazi kwa ajili ya mema yangu,
I know that all things will work for my good because of the love of God which is in me.
kwa sababu ya upendo wa Mungu upatikanao ndani yangu. Amen.
Verse 29.
Mstari wa 29,
For whom he foreknew,
kwa sababu wale aliotangulia kujua mbele
he begins to know them.
anaanza kuwajua.
For those he foreknew, he also predestined them.
Kwa wale alitangulia kujua mbele, alitangulia kujua mwelekeo yao,
The destination, God has already set that destination.
mahali wanaelekea. Mungu alikuwa ameshapanga, ameweka hata mwisho yao,
Where you are going, where you will end up, he has already set that destination.
mahali wewe unaelekea, mahali utamalizia safari yako. Bwana amekwisha kuiweka.
The devil may come
Shetani anaweza kuja,
and try to take you away of the, I mean, astray of your way.
anajikaza kukupotosha katika njia yako,
But all things work together.
lakini mambo yote yanafanya kazi pamoja.
God is doing something.
Mungu iko nafanya kitu, iko anatazama, atakurudisha.
He is watching. He will bring you back. He will help you to go back.
Haleluya, atakusaidia urudie. Amen. Kwa sababu kuna mwelekeo mwisho yako, kwa sababu alitangulia kukujua
Because there is a destination. Because he foreknew you, he also set a destination.
na aliweka mwisho yako, utafika hapo.
You will get there.
Amen.
Even the devil will not be able,
Hata shetani hatakuwa na uwezo, hatakuwa na uwezo
he will not be able to take you definitely from your destination.
ya kukupotosha kwa lote toka mwelekeo wako.
Those he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son.
Wale alitangulia kujua mwelekeo yao na shabaha yao wafanane sura ya mwana wake.
All the people who are sitting here,
Hawa watu wote ambao wanaketi hapa,
those that God foreknew,
wale ambao Mungu Alitangulia kujua mbele,
Those that God predestined,
wale ambao Mungu alitangulia kujua mwelekeo yao.
He predestined them that they will be conformed to the image of Christ.
Amen. Alitangulia kujua mwelekeo yao ya kwamba watafananishwa na sura ya mwana wake.
That will happen.
Hiyo itafanyika. Amen.
So the end of every one of us is to be conformed to Christ.
Ni kusema kwa mwisho, mwisho wa kila mmoja wetu ni ili afikie kufanana Kristo. Amen.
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 And verse 30, it says,
Mstari wa 30 nasema,
moreover, whom he predestined, he also called. Whom he called, he also justified. And whom he justified, these he also glorified.
Amen. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Amina.
Amen.
Amen.
And we were talking about this path here.
Na tulikuwa tunazungumza kuhusu hii sehemu hapa,
And we were saying that the first two steps,
na tulikuwa tukisema ya kwamba hizo vyombo vimbili vya kwanza ya kutangulia kujua na kutangulia kujua kuweka mwelekeo, hatukuwa tunajua.
the first ones, the foreknowledge and the predestination, we didn't know about it. Amen.
Amen.
That was done before we were born.
Hiyo ilikuwa imefanyika mbele hata sisi tuzaliwe.
That was done before our parents were married.
Hiyo ilifanyika mbele hata wazazi wetu waoane.
That was done before the foundation of the world.
Ile ilitendeka mbele ya kuwekwa misingi ya dunia.
But there is a time when God wants us to participate in the plan
Lakini kuna wakati ambapo Mungu alitaka tushiriki mpango, na ni hapo ndo alikuita.
than when he calls you. When he calls you, now you start participating in his plan.
Wakati anakuita sasa unaanza kushiriki mpango wake.
But something took place before.
Lakini kuna kitu ambacho kilitendeka mbele.
Amen.
Amen.
Now when you receive God's call,
Sasa wakati unapokea mwito wa Mungu,
like when you receive a phone call,
kama unapokea hiyo mwito wa simu, wakati mtu anakuita kwa simu, mtu anakuita
when you receive a phone call, someone is calling you and your phone is ringing.
na simu yako inalia.
Amen.
Amen.
When your phone is ringing, the phone is ringing, you must do something.
Wakati simu yako inalia, simu iko inalia, unapaswa kufanya kitu fulani, unapaswa kupokea mwito.
You must receive the call.
Amen.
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 You must receive the call.
Unapaswa kuitikia huyo mtu.
If you see the call and you don't receive the call, then you miss the point.
Kama unaona mtu anakuita na kwamba upokee hiyo simu, sasa hapo utakuwa umepoteza shabaha.
So when the Lord calls you,
Sasa wakati Bwana anakuita, unapaswa kupokea mwito
you must receive the call. Then you participate in his plan.
na kisha unashiriki mpango wake.
Amen.
Amen.
And Paul says, if you hear his voice,
Na Paulo anasema kama unasikia sauti yake,
don't harden your heart.
usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Hallelujah.
Amen.
When you receive the call,
Wakati unapokea mwito,
James is saying,
Yakobo anasema, acha tusome hiyo andiko
let's read that verse in James chapter 1.
katika Yakobo sura 1.
James chapter 1,
Yakobo sura 1
let us read verse 20, no, verse 18.
Mstari wa 18.
Of his own will, he brought us forth by the word of truth, that we might be a kind of first fruits of his creatures.
Amen. Amen. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Amen.
Amen.
When we receive the call of Jesus Christ,
Wakati tunapokea mwito wa Yesu Kristo,
this comes through the word of truth.
hii inakuja kwa njia ya neno la kweli.
It's not just because someone has given you a card of baptism.
Si kwamba tu mtu kwa sababu mtu amekupatia hiyo yani cheti cha ubatizo.
No.
Hapana.
It is not because you have married someone who has been called.
Na si kwa sababu umeoa ama umeolewa na mtu ambaye ameitwa.
You are called
Wewe unaitwa
by the word of truth.
kwa njia ya neno la kweli.
And that is why the church of God
Na ndio kwa sababu kanisa la Mungu
is about being called.
inahusu kuitwa,
And the church of God
na kanisa la Mungu
must receive the word of truth.
inapaswa lipokee neno la kweli.
The word of truth
Neno la kweli
is the seed of God.
ni mbegu ya Mungu.
The word of truth
Neno la kweli
is the word that has God's life.
ni neno ambalo liko na uzima wa Mungu.
Amen.
Amen.
So that is how we come to the congregation of those who are called.
Ni hivyo ndio tunaingia katika kusanyiko la wale walioitwa.
And when we respond to that call,
Na wakati tunajibu kwa hiyo mwito,
we participate in God's plan.
hapo tunakuwa washiriki wa mpango wa Mungu.
Amen.
Amen.
So when Jesus is telling Peter,
Sasa wakati Yesu anamwambia Petro,
I know Satan has asked for you.
najua ya kwamba shetani amewataka.
He's informing Peter about something that Peter doesn't know anything.
Hapa anajulisha Petro kuhusu kitu ambacho alikuwa hajui.
And he is capable to know because of his foreknowledge.
Yeye ana uwezo wa kujua kwa sababu ya kutangulia kujua mbele.
And then he says,
Na kisha anasema,
there has been my intervention.
mimi nimewasaidia, nimekuja kabisa kuwasaidia.
I have intervened.
Nimekuja haraka haraka kuwasaidia.
I have prayed for you
Mimi nimekuombea
so that the devil
ili muovu
doesn't take you away from my plan.
asiwatoshe katika mpango wangu.
Hallelujah.
Amen.
This intercession
Hii hali ya Yesu kuwatetea yeye kama vile msaidizi,
is a helper. This intercession,
hii utetezi hiyo
this
ndio
intervention as an intercessor.
hii hali ya kuja Bwana kusaidia kama vile mtetezi,
This is showing again that Jesus as a helper, Jesus as an intercessor is the Holy Spirit.
hii inaonesha tena ya kwamba Yesu yeye kama vile msaidizi, Yesu kama mtetezi ni Roho Mtakatifu. Amen.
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 His role
Kazi yake
is shown here
inaonyeshwa hapa,
as a helper.
yeye kama vile msaidizi.
Peter, your faith is not strong enough.
Petro, imani yako si ngumu ya kutosha,
You believe in me, but your faith is not strong enough.
unaniamini, lakini imani yako si ngumu ama si nguvu, unahitaji msaada.
You need help. You need help. Hallelujah.
Amen.
Your love is not strong enough
Upendo wako haina nguvu ya kutosha,
because Satan
kwa sababu shetani iko hapo
is there and trying to do something about you.
na anajaribu kufanya kitu fulani kwa ajili yako.
In John chapter 10,
Katika Yohana sura 10 mstari wa 10, Bwana anasema,
verse 10, the Lord says, I came to give life.
mimi nilikuja ili nipane uzima.
Let us read that.
Acha tusome hiyo.
This is showing the difference between The purpose of Satan and the purpose of God.
Inaonyesha utofauti kati ya shabaha ya Mungu ama ya Yesu na shabaha ya Shetani.
John 10:10.
Yohana 10 mstari wa 10.
The thief does not come except to steal and to kill and to destroy.
Amen.
I have come that they may have life, that they may have it more abundantly.
Amen. Mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen.
Amen.
So when he is saying that Satan has tried to sift you like wheat,
So wakati anasema ya kwamba Shetani amejaribu kuwapepeta kama vile ngano,
because his purpose is to kill,
kwa sababu shabaha yake ni kuua,
his purpose is to destroy.
shabaha yake ni kuharibu.
Amen.
Amen.
And he says, but I have prayed for you because my purpose is that you must have life,
Na kisha anasema, lakini nimekuombea kwa sababu shabaha yangu ni ili mpate uzima,
and not in small quantity,
na hapana uzima dogo wa hali ya juu, lakini ili mpate uzima tele.
that you must have life abundantly. Amen.
Amen.
So the promise of the Father, when Jesus was insisting on the promise of the Father,
Kusema ahadi ya Baba, wakati Yesu alikuwa anakazia kuhusu ahadi ya Baba,
he knew that the disciples, they believed in him.
ye alijua ya kwamba wanafunzi wanamwamini, wanampenda,
They loved him. But that was not good enough.
lakini hiyo ilikuwa haitoshi.
They need a helper.
Walikuwa wanahitaji msaidizi, walikuwa wanahitaji mtetezi.
They need an advocate. And he said, this helper, this advocate, whom you need, is with you now.
Na alisema huyu msaidizi, huyu mtetezi ambaye mnahitaji iko pamoja nanyi sasa, iko pamoja nanyi sasa.
He is with you now. Hallelujah.
Amen.
But he will be in you.
Lakini atakuwa ndani yenu.
Amen.
Amen.
When he comes in you,
So, wakati anaingia ndani yenu,
when now everywhere you are,
ni hapo mahali popote mnaweza kuwa, hamutashindwa.
you will not fail. Because the helper is with you.
Amen. Kwa sababu msaidizi yuko pamoja nanyi, kwa sababu mtetezi yuko pamoja nanyi.
Because the advocate is with you. But being with you,
Lakini nikiwa ama akiwa pamoja nanyi,
when I disappear a little bit,
wakati tunatoweka tu kwa muda mchache,
you forget.
mnasahau,
You forget about me.
mnanisahau.
We saw Cleopas.
Tuliona Kleopa
He was desperate.
alikosa matumaini.
We saw the disciples.
Tuliona wanafunzi
After the Lord had died,
kisha Bwana kufariki,
he was no longer with them.
hakuwa tena pamoja nao,
They were fearful.
walikuwa wenye woga.
Peter, who had said,
Petro ambaye alisema ya kwamba nakupenda, naweza kufa pamoja nawe,
I love you, I can die with you, he returned to fish.
yeye alirudia huko baharini kuvua samaki,
And he even went to fish without his clothes.
na alienda hata kuvua samaki bila nguo zake, alikuwa havai nguo.
The same Peter who loved his Lord,
Huyo huyo Petro ambaye alipenda Bwana wake, kwa sababu Bwana hayuko tena hapo, hamuoni,
because the Lord is not there, he doesn't see him. He goes to fish, he removes all his clothes.
akavua mavazi yake yote akaenda kuvua samaki.
Now he needs John to tell him,
Sasa anahitaji Yohana amwambie Petro, huyu ni Bwana.
hey, Peter, it's the Lord. When he appeared to them, it's the Lord.
Wakati alionekana kwao, sema ni Bwana.
When he hears it's the Lord, that's now when he feels that he's ashamed because he's naked.
Wakati alisikia kwamba ni Bwana, ni hapo sasa akasikia haya, kwa sababu alikuwa uchi.
So being with you is not enough.
Nikiwa karibu nanyi haitoshi, ninapaswa kuwa ndani yenu.
I must be in you. The promise of the Father.
Ahadi ya Baba.
Amen.
Amen.
This Peter that the Lord is talking about,
Huyu Petro ambao Bwana anamzungumzia anasema
saying, when you are converted,
wakati utakuwa umeongoka,
that is when you are capable
ni hapo ndio utakuwa na uwezo
to strengthen your brethren.
kuimarisha ndugu zako.
Amen.
Amen.
That's only when you can.
Ni hiyo tu ndio uwezekano moja ndio unaweza weza.
Before that, before you are we are converted,
Mbele ya hiyo, mbele hujaongoka,
you are still so, so weak.
ukingali mdhaifu, ndio
You cannot strengthen your brethren.
hauwezi imarisha ndugu zako.
Amen.
Amen.
This is the Peter.
Huyu ni Petro.
When the Lord was being whipped,
Wakati Bwana alikuwa anapigwa,
he saw how Jesus had become an instrument in the hands of the priests and the government officials.
aliona ya kwamba Yesu amegeuka kuwa chombo mikononi mwa kuhani wakuu, miongoni mwa ofisa wa serikali.
The Bible says he was following from a distance.
Biblia inasema yeye Petro alikuwa anafuata mambo yote akiwa mbali.
And when it was cold,
Na wakati baridi ilikuwa,
this is the Peter who goes to sit down together with those people who are mocking Jesus
huyo ndo Petro, yeye ndo alienda na akakaa pamoja na wale watu ambao walikuwa wanachekelea Yesu
to warm himself.
ili naye apate joto.
Amen.
Amen.
This is where,
Na ni hapo
away from Jesus,
akiwa mbali na Yesu,
now enjoying the warmth of the fire,
sasa akifurahia hiyo joto ambayo anapata toka kwa moto.
a young girl comes.
Sasa binti mchanga akakuja,
You were with that man.
wewe ulikuwa pamoja na huyo mtu huyu?
He says, no, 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 no.
Anasema hapana, hapa wewe umechanganyika, unanifananisha na mtu mwingine.
You are confusing me with someone else. And he continues to warm himself.
Akaendelea kupata joto hapo,
And then another girl comes.
na mwingine binti akakuja, mfanyakazi.
Were you not with Jesus? I think I saw you.
Je, haukuwa pamoja na Yesu? Nafikiri nilikuona.
Second time said, no, you are confusing me.
Mara pili akasema, mimi unanifananisha na mtu mwingine.
Second time.
Mara pili
The Peter who said, I will die with you.
huyu Petro ambaye alisema nitakufa pamoja nao,
And he was telling this to Jesus
na alikuwa anaambia Yesu hii maneno
that evening when Jesus was partaking the Last Supper with them.
hiyo jioni, wakati Yesu alikuwa anasherekea hiyo meza ya Bwana ya mwisho pamoja nao.
A third time,
Mara ya tatu sasa
someone comes.
mtu mmoja akakuja, wakati nasikia usemi wako, lugha yako,
When I hear your language, you are saying you don't know Jesus.
wewe unasema kwamba humjui Yesu,
You are saying you are not Christian.
unasema kwamba wewe si Mkristo,
But your language is showing that you are a Christian.
lakini usemi wako unaonyesha ya kwamba wewe ni Mkristo.
And I said, no, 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 I am not.
Na kisha anasema mimi si Mkristo.
The cock crowed.
Sasa jogoo akawika.
The Lord looked at him like this.
Bwana akamtazama hivi, macho yao yakakutana,
The eyes met. He remembered.
akakumbuka.
Hallelujah.
Amen.
So, the promise of the Father is important.
Ni kusema ahadi ya Baba ni ya muhimu.
The Holy Spirit is important.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu.
When the Holy Spirit is not in a church,
Wakati Roho Mtakatifu hayuko katika kanisa,
the church can become like a bar.
kanisa inaweza kuwa tu kama baa. Amen.
People will sing and they will dance like musicians in the city.
Watu wataimba na watacheza kama vile ama wanamuziki katika mji.
If the Holy Spirit is not in a church,
Kama Roho Mtakatifu hayuko katika kanisa,
the devil can come and do evil things even in a church.
shetani anaweza kuja na kufanya mambo mabaya katika kanisa.
If a preacher does not have the Holy Spirit,
Na kama mhubiri hana Roho Mtakatifu,
they can say any kind of things.
wanaweza kusema haizuru mambo yoyote.
They can lead the church into something filthy.
Wanaweza kuongoza kanisa katika kitu ambacho kibovu kabisa.
We need the promise of the Father.
Tunahitaji ahadi ya Baba.
Amen.
Amen.
That is why he told them, go and wait in Jerusalem.
Na ndio kwa sababu aliwaambia mwende na mngojee Yerusalemu.
And they went to Jerusalem.
Na wakaenda Yerusalemu
And they were together.
na walikuwa pamoja na Roho Mtakatifu akaja.
The Holy Spirit came. When the Holy Spirit came, they were filled with the Holy Spirit.
Wakati Roho Mtakatifu alikuja, walijazwa na Roho Mtakatifu, wakawa watu tofauti.
They became different people. Now this Peter, who was fearful, he was no longer fearful.
Sasa huyu Petro ambaye alikuwa muoga hakuwa tena muoga. Amen.
This is the Peter who now stands
Ni huyu Petro nao sasa akasimama, ambaye alisema
and who says, what you are seeing today,
kile mnachoona leo
don't think it is because of wine.
msifikiri ni kwa sababu ya mvinyo.
The joy that you see in these people,
Hii furaha ambayo mnaona ndani ya hawa watu,
this enthusiasm that you see,
hii uchangamko, hii shamra shamra mnaona, hii nguvu ambayo mnaona,
this boldness that you see, this beauty that you see on our faces,
huu uzuri ambao mnaona kwenye uso nyuso zetu,
this conviction that you see in us,
hii uhakika ambao tuko nayo,
it is the promise of the Father.
ahadi ya Baba. Amen.
And you can go and read that in Joel chapter 2.
Na mnaweza kuenda na mkayasoma katika Yoeli sura ya 2
And you will see that it is the fulfillment of that promise.
na mtaona ya kwamba ni utimilifu wa hiyo ahadi.
Amen.
Amen.
And when this promise is fulfilled,
Na wakati ya ahadi inatimilika, ni hiyo ndio ilitendeka.
this is what happens. We are no longer fearful.
Hatuna tena woga, tunakuwa watu watakatifu.
We become holy people. Now we become true witnesses of Jesus Christ.
Sasa tunageuka kuwa mashahidi wa kweli wa Yesu.
Amen.
Amen.
This is what Jesus was talking about.
Ile ndio Yesu alikuwa anazungumzia kisema Petro,
Peter, when you are converted,
wakati utakuwa umeongoka,
strengthen your brethren.
imarisha ndugu zako. Amen.
Amen.
Kwa sababu mbele ya hiyo huwezi, hata kama wewe ni mhubiri hauwezi, hata kama wewe ni mchungaji hauwezi.
Because before that, you cannot. Even if you are a preacher, you cannot. Even if you are a pastor, you cannot. You cannot.
Amen.
You must receive the power of the Holy Spirit.
Hauwezi. Unapaswa pokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Peter, before that, he loved Jesus as a disciple, as a Christian.
Petro mbele ya hiyo alimpenda Yesu, yeye kama vile mwanafunzi, yeye kama vile Mkristo.
But this is the guy.
Lakini huyu ndio mtu ya siku ya tatu
The third day after his resurrection,
kisha Yesu kufufuka,
or several days after,
au kisha siku kadhaa baadaye, huyu ndio Petro ambaye
this is the Peter who says, I don't see what I want to do now.
anasema sione nini ndio nitafanya sasa.
Jesus is not there.
Sana Yesu haiko hapa.
If Jesus were here, we would have something to do.
Yesu angekuwa hapa, tungelikuwa na kitu cha kufanya.
Maybe we would be fasting.
Watu tungelikuwa tunafunga chakula, watu tungekuwa tukiomba, watu tungelikuwa tukiimba.
Maybe we would be praying. Maybe we would be singing. But now he's not there.
Sasa haiko hapa.
I'm going to fish.
Sasa niende kuvua samaki.
Me, I'm going to fish.
Mimi naenda kuvua samaki.
His brothers, the other disciples, the other Christians, they say,
Ndugu zake au wanafunzi wengine, Wakristo wengine walisema, wewe ni mzee wetu, mkubwa wetu,
you are our elder. You are our pastor.
wewe ndio mchungaji wetu.
You are going to fish.
Unaenda kuvua samaki, tunaenda na wewe.
We are going with you. You are giving us an example.
Wewe uwe ni mfano kwetu.
And everybody goes to fish.
Na kila mtu akaenda kuvua samaki.
That's when Jesus says, look at these guys.
Ile ndio Yesu alisema, tazama hao watu.
I've told them that they must preach the gospel.
Niliwaambia kwamba wanapaswa kuhubiri habari njema.
Now they have gone back to fish.
Sasa wamerudia kuvua samaki.
Everybody has gone to fish.
Wote wamerudi.
Jesus comes
Yesu akaja
and says, do you have anything to eat?
akasema, je, mna kitu hapa chakula?
We have nothing to eat.
Sema hatuna kitu.
Okay, cast your fish, your net over there.
Sawa, tupe nyavu yenu hapo.
And we were saying last time
Na tulikuwa tukisema siku iliyopita ya kwamba Yesu hiyo siku
that Jesus on that day taught Peter the lesson of love.
alifundisha Petro somo la upendo.
Peter, do you love me more than these people?
Petro, je, wanipenda kuliko hawa wote?
As you were telling me the other day,
Na wewe ulikuwa unaniambia hiyo siku,
do you love me more than your brothers and sisters?
je, wanipenda kuliko hawa ndugu zako hao wote?
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
This is showing, brothers and sisters,
Inaonyesha ndugu na dada,
loving someone more than,
kupenda mtu zaidi sana kuliko inamaanisha
it means that we may not be progressing at the same speed.
ni kusema hatuna uharaka moja wakati tuko tunakomaa.
There are people who grow more quickly than others.
Kuna watu ambao wanakomaa haraka haraka kuliko wengine.
Amen.
Amen.
And those who grow faster,
Na wale wanaokomaa haraka haraka,
those who are already more advanced in the Lord,
wale ambao wameendelea sana, wamefanya hatua zaidi katika Bwana,
whose faith is stronger,
ambao imani yao ni nguvu,
whose love is stronger,
ambao upendo wao una nguvu,
these are the ones who must strengthen the others.
hao ndio wanapaswa imarisha wengine.
Do you love me more than these others?
Je, wanipenda kuliko hawa wote?
John 21.
Hapo ni Yohana 21.
Yes, Lord, you know.
Petro akasema ndiyo Bwana, unajua.
Feed my sheep.
Akamwambia lisha kondoo zangu.
Second time, do you love me?
Mara ya pili akamuuliza, je, wanipenda?
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Take care of my sheep.
Shughulikia kondoo zangu.
Do you love me? Three times.
Je, wanipenda? Mara tatu.
Yes, Lord, you know it.
Ndiyo Bwana, unayajua.
Feed my sheep.
Lisha kondoo zangu.
Hallelujah.
Amen.
Once you have become stronger,
Wakati tu utakuwa umekuwa na nguvu,
strengthen your brethren.
sasa imarisha ndugu zako.
So your first focus,
Nikusema kitu cha umakini wako wa kwanza,
focus on yourself.
au ujimakinishe juu yako wewe mwenyewe.
Amen.
Ndio.
Be convinced.
Wewe kwanza uhakikishwe, uniamini, unipende.
Believe in me. Love me. Once you have loved me and you have become strong, you have become perfect, then you can take care of the others.
Wakati wako umenipenda na umekuwa na nguvu na umekuwa mkamilifu, sasa ni hapo ndio unaweza shughulikia wengine.
Amen.
Amen.
And
Na
now this Peter,
sasa huyu Petro
having learned those lessons,
akisha kufunzwa hizo funzo zote
that he loved God but he needs assistance.
ya kwamba anampenda Bwana lakini anahitaji msaada.
Now when he has become stronger,
Sasa wakati sasa amekuwa na nguvu, wakati anaandika
when he is writing, he recognized that Jesus is the shepherd.
anatambua ya kwamba Yesu ndiye mchungaji.
He recognizes that Jesus is the overseer of our souls.
Anatambua ya kwamba Yesu ndo anaonaka hata nafsi zetu.
No, overseer.
Anachunga.
Yeah.
Hiyo ni mchungaji wa nafsi zetu ndio.
Mchungaji. Amen. Let us read 1 Peter chapter 2.
Petro wa kwanza sura ya pili,
1 Peter chapter 2.
waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili.
And we can read, maybe we can jump to verse,
Na tunaweza ruka,
yes, verse 25.
ndio mstari wa 25.
This is Peter now who is writing to the other disciples.
Sasa ni Petro ambaye anaandikia wanafunzi wengine.
For you were like sheep going astray, but have now returned to the shepherd and overseer of your souls.
Amen. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na muangalizi wa roho zenu.
Yes. Now he recognized that
Sasa anatambua hiyo.
Jesus is the shepherd of our souls.
Yesu yeye ndiye mchungaji wa nafsi zetu
He is the overseer of our souls.
na yeye ni mwangalizi wa nafsi zetu.
Hallelujah.
Amen.
And because he told his disciples,
Na kwa sababu aliwaambia wanafunzi wake
"I will not leave you as orphans.
ya kwamba sitawaacha yatima,
I will be with you all time."
nitakuwa pamoja nanyi siku zote.
When he says he will not leave them as orphans
Wakati alisema ya kwamba hata waacha yatima
and that he will be with them all the time,
na ya kwamba atakuwa nao wakati wote,
he is referring to himself as the Holy Spirit.
hapo anajiwakilisha kwao kama vile Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
And the Holy Spirit, who is an advocate,
Na Roho Mtakatifu ambaye ni mtetezi,
if you make a mistake, if you make a mistake, you are a disciple, you are a Christian, and now you have the Holy Spirit.
ukifanya kosa, kama unafanya kosa na wewe ni mwanafunzi na wewe ni Mkristo na kisha una Roho Mtakatifu, wakati tu unafanya kosa
When you make a mistake, you must be afflicted.
unapaswa huzunika. Amen.
Amen. Because of the Holy Spirit.
Kwa sababu ya Roho Mtakatifu,
When you make a mistake
wakati tu unafanya kosa fulani na kisha unahuzunishwa, unapaswa kumwogopa Bwana.
and you are afflicted, you must be afraid of the Lord. You feel like, not because of punishment,
Unaogopa si kwa sababu utapata ghadhabu,
it's because you are afflicting a good friend.
ni kwa sababu wewe umehuzunisha rafiki mzuri,
That's why you are afflicted.
na ndio kwa maana na wewe unahuzunishwa,
And you will ask for forgiveness.
na kisha utaomba msamaha, utatubu.
You will repent. Hallelujah.
Amen.
And once you repent, when you pray, asking for forgiveness, when you are forgiven, you must know it.
Na wakati tu unatubu, wakati unaomba, ukiomba msamaha, wakati umesamehewa, unapaswa jua ile ya kwamba umesamehewa, kwa sababu mtetezi iko pamoja nawe.
Because the advocate is with you. Amen.
Amen.
So you must know.
Unapaswa jua, kwa sababu atakufariji.
Because he will console you. He is a comforter.
Yeye ni mfariji, yeye ni msaidizi, yeye ni mtetezi.
He is a helper. He is an advocate. Amen.
Amen.
That is the promise of the Father.
Huyu ndo ahadi, ama hii ndo ahadi ya Baba.
Hallelujah. It's wonderful.
Ni wa ajabu.
And Jesus remains the same.
Na Yesu anabaki yule yule.
In the book of Hebrews, chapter 1,
Katika kitabu cha Waebrania sura 1,
I want to say something.
nataka niseme kitu fulani hapo.
I want to read something. So our topic is based in,
Mada yetu ama kichwa ya mahubiri yetu
for those who came a bit later,
kwa wale ambao walikuja nyuma,
22, 31,
inajengwa juu ya Luka sura 22 na mstari wa 31 hadi 32.
32. In Hebrews chapter 1,
Katika Waebrania sura 1,
the Bible is saying something very important there.
Biblia inasema hapa kitu cha muhimu sana.
I know many of you know this, but let's say it again.
Najua wengi wenu wanajua hii andiko, lakini acha tuiseme kuanzia mstari wa kwanza.
From verse 1. God, who at various times and in various ways spoke in time past to the fathers by the prophets, has in these last days spoken to us by his Son, whom he has appointed heir of all things, through whom he also made the worlds, who being the brightness of his glory and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had himself purged our sins, sat down at the right hand of the majesty on high, having become much better than the angels, as he by inheritance obtained a more excellent name than they.
Amen. Amen. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa vyote, Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mngao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Amen.
Amen. I want to say something here about Jesus having purged our sins.
Nataka niseme kitu fulani hapa kuhusu Yesu. Yeye akiwa alichukua dhambi zetu,
This is the justification.
hiyo ni kuhesabiwa haki
When we have repented
wakati tumetubu
and the Lord has forgiven our sins,
na Bwana amesamehe dhambi zetu
He has thrown them in the ocean of forgetfulness.
na amezitupa katika bahari la kusahau,
And He says He will never remember them anymore.
na anasema hatazikumbuka tena.
And this is compared to Israel,
Na hii inalinganishwa na Israeli.
who crosses the Red Sea.
Israeli ambaye alivuka bahari ya Shamu.
When Israel crosses the Red Sea,
Wakati Israeli alivuka bahari Nyekundu,
this is when their slavery has come to an end.
na ni hapo ndo utumwa wao ulifikia mwisho.
Not only they have left the world,
Si kwamba tu walitoka dunia,
but even their masters also.
hata wakubwa
Their masters, those who were keeping them in the slavery,
wao, wale ambao walikuwa wanawachunga, wanawafungia katika utumwa,
those who were asking them to do things that they are not supposed to be doing.
wale ambao walikuwa waambia wafanye mambo ambayo wangepaswa kufanya,
They were not serving their Lord in Egypt.
hawakuwa wanamtumikia Mungu wao huko Misri,
And their masters even continued to follow them.
na mabwana zao waliendelea kuwafuata nyuma,
And they were afraid of their masters.
na waliogopa mabwana zao,
And they were afraid that they would catch them and bring them back into slavery.
na walikuwa wanaogopa ya kwamba watawachukua na wanawarudisha tena katika utumwa.
And Moses told them, this is the word of God.
Na Musa anawaambia, hili ni neno la Bwana, muwatazame mara ya mwisho.
Look at them for the last time. This is the last time.
Hii ni mara ya mwisho na hamtawaona tena.
You will never see them again.
Amen.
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 And the Bible says, the same Red Sea,
Na Biblia inasema hiyo hiyo bahari Nyekundu
which had opened a way for Israel
ambayo ilikuwa imefungua njia kwa ajili ya Israeli,
to finish, to put an end to slavery.
ile tafadhali, ili Israeli imalize hiyo utumwa,
For Israel to put an end to slavery. They had crossed the Red Sea,
walivuka bahari Nyekundu na mabwana zao walikuwa wanawafuata.
and the masses were following. That Red Sea came together again.
Hiyo bahari Nyekundu ilirudia ikajiunga pamoja, na wakati ilijiunga pamoja, hao mabwana wa Israeli
And when it came together, the masters of Israel, they were swept away.
waliangamia.
Amen.
Amen.
Swept away.
Waliangamia kabisa,
And Israel could not see them anymore.
na Israeli hangeweza kuwaona tena.
This is what happens to our sins
Ni hiyo ndio ilifanyika kwa dhambi zetu
when we are justified.
wakati tunahesabiwa haki.
Amen.
Amen.
But we know that, yes, they were justified.
Lakini tunajua ya kwamba ndio walihesabiwa haki,
But there was still a journey to do.
lakini safari ilikuwa bado inaendelea.
Now they had become Christians.
Sasa wamekuwa Wakristo,
They had become now servants of God.
wamekuwa watumishi wa Mungu,
They must work under the leadership of God.
wanapaswa tumika chini ya uongozi wa Mungu,
Not more any other under the leadership of Pharaoh.
kamwe chini ya uongozi wa Farao.
Now they have become true worshippers.
Sasa wamekuwa waabudu wa kweli, sasa wamekuwa watumishi wa kweli wa Mungu.
Now they have become true servants of God. But they had to walk in a holy journey
Lakini walipaswa kusafiri, kutembea katika safari takatifu,
that they had to learn about in the desert.
na ile walipaswa kuijifunza katika jangwa.
Amen.
Amen.
Now Paul is saying, he had by himself purged our sins.
Sasa Paulo anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
He went to sit at the right hand of His Majesty.
na alienda kuketi mkono wa kuume wa Baba.
And many theologians make a big mistake here.
Na wanateolojia wengi wanafanya kosa hapa.
The right hand
Mkono wa kuume wa Mungu.
of God. And they make this mistake.
Na wanafanya hii kosa
And they disseminate this mistake
na wanasambaza hii kosa
because they use this to teach the Trinity.
kwa sababu wanatumia hii kufundisha Utatu Mtakatifu.
They say that the Bible says that Jesus, when he ascended, after forgiving the sins, after giving his blood for the sins,
Wanasema Biblia inasema ya kwamba Yesu wakati alipanda mbinguni, kisha kusamehe dhambi, kisha kutoa damu yake kwa ajili ya dhambi,
he went to sit at the right hand of God.
alienda kuketi kwa mkono wa kuume wa Baba.
And they explain that it's just like a brother Eli is sitting at the right hand of this brother here.
Na wanafasiria, anasema ni kama vile ndugu Eli anaketi hapa kwa mkono wa kuume wa ndugu hapa.
And they can draw a picture.
Na waanza kuchora hata picha.
When they are explaining, they say, Jesus, God is here.
Wakati wanafasiria wanasema Mungu iko hapa
And Jesus comes to sit at his right hand.
na Yesu anakuja anaketi kwenye mkono wake wa kuume.
And they develop that imagery of Jesus sitting at the right hand of God.
Na wanaeleza kwa undani hiyo picha hiyo ya kusema kwamba Yesu anaketi kwenye kuume kwa Baba.
The prophet Branham says, the scripture is explained by the scripture.
Nabii Branham anasema amen. Andiko inafasiriwa na andiko. Amen.
There is nobody who must explain the scripture.
Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufasiria andiko.
If you read scripture A,
Kama unasoma andiko A na hauelewi,
you don't understand, look for scripture B,
angalia ama tafuta andiko B.
because that will explain scripture A.
Hiyo andiko B itafasiria andiko A.
And you can find many scriptures
Na unaweza pata andiko nyingi
which is explaining scripture A.
ambazo zinafasiria hiyo andiko A. Amen.
Amen. So now when we go to Psalm 118,
So wakati tunaenda katika Zaburi 118,
my time is running.
muda wangu unaenda haraka.
I'll read two scriptures only on this one.
Nitasoma tu andiko mbili hapa.
Psalm 118.
Zaburi 118.
And we can read verse 16.
Naweza kusoma mstari wa 16.
You can also look for Exodus 15 at the same time.
Na tunaweza kutafuta mara moja Kutoka sura 10,
I'll read those two verses.
Kutoka sura 10 na 16.
Okay, Psalm 118,
Zaburi 118 mstari wa 16.
verse 16. The Bible says, the right hand of the Lord is exalted.
Biblia inasema amen.
The right hand of the Lord does valiantly.
Amen. Tafadhali mstari wa 16 ndio.
16.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Amen. That is one thing.
Hiyo ni kitu cha kwanza.
The right hand of God
Mkono wa kuume wa Mungu ni kitu fulani.
is something. The right hand of God
Mkono wa kuume wa Mungu inafanya kitu fulani.
does something. You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
That's what the Bible says.
Ni ile ndio Biblia inasema.
The right hand of the Lord is exalted.
Amen. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa.
Amen.
Amen.
This is showing that the right hand of God
Hii inaonyesha ya kwamba mkono wa kuume wa Mungu
is referring to his majesty.
inawakilisha ukuu wake.
It is referring to his position.
Inaonyesha mahali, yani cheti chake.
Yes.
Ndio.
The right hand of God is showing the rank, the status of God.
Mkono wa kuume wa Mungu inaonyesha kimo, cheti cha Mungu,
Because it shows that he is exalted.
kwa sababu inaonyesha kwamba yeye anatukuzwa.
Anainuka.
He is elevated. Yes.
Amen.
Amen.
It says, the right hand of the Lord does valiantly.
Inasema mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Aha.
Amen.
Utenda.
It does.
The right hand of God is.
Mkono wa kuume wa Mungu ni
The right hand of God does.
mkono wa kuume wa Mungu unafanya,
And what it does, it does powerful things.
na ile ambayo inafanya, inafanya mambo makuu ya ajabu.
It does things that no one else can do.
Linafanya mambo ambayo hakuna mtu yeyote anaweza kufanya.
This is when the disciples refer to Jesus saying,
Ni hapo ndo wakati wanafunzi wanawakilisha Yesu akisema,
who is this man?
huyu ni mtu gani?
Even the wind respect him.
Hata upepo unamheshimu, unamtii.
Amen.
Amen.
Because we don't have time.
Kwa sababu hatuna muda,
Let's go to Exodus chapter 15.
tuende katika Kutoka sura 15.
Are you there?
Je, mko hapo?
Verse 6.
Mstari wa 6.
Your right hand, O Lord, has become glorious in power. Your right hand, O Lord, has dashed the enemy in pieces.
Amen. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui.
And in the greatness of your excellence, you have overthrown those who rose against you. You sent forth your wrath. It consumed them like stubble.
Amen. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea, wapeleka hasira yako, nayo huwateketeza kama mabua makavu.
Amen. When the Bible speaks about the right hand of God,
Mabua makavu tafadhali. Biblia inazungumzia kuhusu mkono wa kuume wa Mungu
according to Exodus chapter 15,
kulingana na Kutoka sura 15 mstari wa 6.
verse 6, your right hand, O God,
Bwana, mkono wako wa kuume
has become glorious in power.
umetukuka sana kwa nguvu ama kwa uwezo.
Amen.
Amen.
The right hand of God is.
Mkono wa kuume wa Bwana ni
The right hand of God does.
mkono wa kuume wa Mungu unafanya.
Your right hand, O Lord, has dashed the enemy in pieces.
Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui.
Amen.
Amen.
So the right hand of God is showing the glory of God.
Kusema mkono wa kuume wa Mungu unaonesha utukufu wa Mungu,
It is showing the majesty of God
inaonesha ukuu wa Mungu,
as the Alpha, and there is nothing above him.
yeye akiwa Alfa na hakuna kitu chochote kilicho juu yake.
The right hand of God does marvels.
Mkono wa kuume wa Mungu unatenda maajabu.
The right hand of God is showing the power, the might of God.
Mkono wa kuume wa Mungu unaonesha nguvu, unaonesha mamlaka ya Mungu.
Hallelujah. It is not a person sitting there.
Amen. Si kwamba ni mtu akiketi hapo.
When the Bible says that Jesus, after having suffered, they mocked at him, they beat him,
Wakati Biblia inasema ya kwamba Yesu yekisha kuteswa, wakamchekelea, walimpiga,
they tortured him,
bali walimtesa, ndio wakamchekelea, wakamchukua, wakamuua, wakamweka kaburini.
they laughed at him, they took him, they killed him, they put him in the tomb. And he was behaving like a lamb with no force.
Na alikuwa anajikamata kama vile mwana kondoo ambaye hana nguvu yoyote.
Hallelujah.
Amen.
When he ascended,
Wakati alipanda mbinguni, alipanda mbinguni,
he ascended. He went into his 100% glory.
alirudi katika utukufu yake asilimia.
He took back all his power.
Alirudisha nguvu yake, mamlaka yake yote.
And now Paul is saying,
Na sasa Paulo anasema
Hebrews chapter 1.
Waibrania sura ya kwanza.
This is a very Very enlightening, I hope, for people who like the scriptures.
Hii naamini inaleta nuru sana. Natumaini kwa watu ambao wanapenda maandiko.
Verse 15.
Mstari wa 15.
For which of the angels did he ever say, "You are my son, today I have begotten you"? And again, "You will be to him a father, and he will be to me a son"?
Ni mstari wa 5. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana.
But when he again brings the firstborn into the world, he says, "Let all the angels of God worship him."
Na hata tena amletapo mzaliwa wake wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
All the angels worship him.
Malaika watakatifu wanamwabudu,
The same God.
wanamwabudu huyu Mungu mmoja,
The same God, the same God who said in Isaiah
huyu huyu Mungu ambaye alisema katika Isaya
42,
42,
"I am the Lord God.
anasema mimi ndimi Bwana Mungu,
I will not give my glory to any other person.
sitachangia ama kugawanya utukufu wangu na mtu mwingine.
I cannot share my glory."
Siwezi kuchangia utukufu wangu na mtu mwingine.
Now, how can he say
Sasa namna gani anaweza kusema hapa
that all the angels will worship someone else?
malaika wote watamwabudu mtu mwingine?
Is God contradicting himself?
Je, Mungu anajipinga yeye mwenyewe?
He says all the angels must worship him.
Anasema malaika wote wanapaswa kusujudu.
Verse 17.
Mstari wa 10, mstari wa 7.
And of the angels he says, "Who makes his angels spirits and his ministers a flame of fire?" But to the Son he says, let's go to verse 8.
Twende kwa mstari wa 8.
Verse 8, jump verse 7.
Tunaruka mstari wa 7.
But to the Son he says, to the Son he says,
Lakini kwa habari ya mwana alisema, Mungu anasema kuhusu mwana.
God says on the subject of the Son, "Your throne, O God, is forever and ever."
Amen, amen. Kiti chako cha enzi, e Mungu, ni cha milele na milele.
God is calling the Son God.
Mungu anaita mwana Mungu. Amen.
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 Your throne, O God, is forever and ever.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Verse 9.
Mstari wa 9.
You have loved righteousness and hated lawlessness. Therefore, God, your God, has anointed you.
Amen. Umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Amen.
Amen.
Verse 10.
Mstari wa 10.
And you, Lord, in the beginning laid the foundation of the earth.
Amen. Na tena wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako.
Verse 13.
Mstari wa 13.
But to which of the angels has he ever said, "Sit at my right hand till I make your enemies your footstool"?
Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Amen.
Amen.
So you see, when we speak about the right hand of God,
Sasa naona wakati tunasema kuhusu mkono wa kuume wa Mungu
it is showing
ni kuonyesha
the majesty of God.
ukuu wa Mungu.
This is his nature.
Hii ndio tabia yake, aina yake.
Aina yake. His nature.
Amen. Aina yake.
He is the most high.
Yeye ndiye aliye wa juu sana, hakuna mtu juu yake.
There is nobody above him. He is the Alpha and the Omega.
Yeye ndiye Alfa na Omega.
The right hand of God is also speaking about what he does.
Mkono wa kuume wa Mungu nayo inazungumzia pia kile Mungu anachofanya ama kile Mungu anafanyaka.
No, kile anafanyaga.
Ndio kile Mungu anafanyaka.
Yes, what he does. When this God, who is powerful, when he anoints you,
Wakati huu Mungu ambaye ana nguvu zote, wakati anakupaka mafuta, hiyo ni nguvu, unapokea nguvu.
that is the power. You receive the power. That power is the power that was given to Samson.
Hizo nguvu ni nguvu ambazo zilipewa Samsoni.
This power is the power that was apportioned to Gideon.
Hizo nguvu, hiyo ndio ilikuwa ni nguvu ambayo ilikuwa kama vile sehemu juu ya Gideon.
This is what Paul is saying.
Ni ile ndio Paulo anasema.
Hallelujah.
Amen.
And I hope we can finish from there.
Natumaini tunaweza kumalizia hapo.
Tuongeze ka 15 sisi
Amen. Amen.
We add another 15 minutes.
Hebrews chapter 11.
Waibrania sura 11.
Hebrews chapter 11.
Waibrania 11.
The Bible is saying this.
Biblia inasema hivi.
When Paul is talking about the power of faith,
Wakati Paulo anazungumzia kuhusu nguvu za imani,
the power that we receive when our faith becomes perfect,
nguvu ambazo tunapokea wakati imani yetu inageuka inakuwa kamilifu,
as the promise of the Father.
kama vile ahadi ya Baba.
He gives a lot of examples.
Anapana mifano mingi hapo.
And verse 32,
Sasa kwa mstari wa 32 anasema
he says, and what more shall I say?
Amen.
For the time would fail me to tell of Gideon and Barak and Samson and Jephthah and also David and Samuel and the prophets, who through faith subdued kingdoms, worked righteousness, obtained promises, stopped mouths of lions, quenched the violence of fire, escaped the edge of the sword, out of weakness were made strong, became valiant in battle,
Amen. Amen.
turned to flight the armies of the aliens.
Amen. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Amina.
Amen. Amen. When we receive the power, the promise of the Father,
Wakati tunapokea ahadi ya Baba,
our love becomes perfect.
upendo wetu unakuwa kamilifu,
And our faith becomes perfect.
na hata imani yetu inakuwa imani kamilifu
Because of the Holy Spirit.
kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
And this Holy Spirit is the Son, is the Spirit of the Son,
Na hii Roho Mtakatifu ni mwana, ni roho ya mwana
who is not only the Son,
ambaye si tu mwana.
but now is sitting at the right hand of the Father.
Sasa wakati hapo anaketi kwenye kuume wa Baba,
He has all the glory of the Father.
ana utukufu wote wa Baba,
He has all the power of the Father.
ana mamlaka yote ya Baba. Amen.
Hallelujah. And when we get the Son,
Na wakati unapokea mwana
who is sitting at the right hand of the Father,
ambaye anaketi kwenye mkono wa kuume wa Baba,
you have received the Father.
hapo umempokea Una mwana na Baba, unakuwa mmoja.
You become one. Hallelujah.
Amen.
That's when Jesus says, the Father in me,
Na ndio kwa sababu Yesu anasema Baba aliye ndani yangu,
the Father akiwa ndani mwangu, and I in you.
Baba akiwa ndani yangu, na mimi ndani yenu.
Hallelujah.
Amen.
You get that?
Unaelewa hiyo?
This is the promise of the Father.
Hiyo ndio ahadi ya Baba,
That is the destination of the church.
na hii ndio mwelekeo ya kanisa,
That is the destination of the Christian.
hiyo ndio mwelekeo wa Mkristo.
And when you have that faith
Na wakati una hiyo imani,
that has been strengthened by the promise of the Father,
imani ambayo imeimarishwa na ahadi ya Baba,
you have the power like Samson.
hapo unakuwa na nguvu kama vile Samsoni.
Hallelujah. And Brother Branham is saying, when he speaks about Samson,
Na ndugu Branham anasema wakati anazungumzia kuhusu Samsoni,
he shows that Samson lost his power.
anasema ya kwamba Samsoni alipoteza nguvu zake, lakini aliomba na akasema,
But he prayed and he said, one more time, Lord.
mara tena Bwana, mara tena Bwana,
One more time, Lord. And his power was restituted.
na nguvu zake zilirudishwa. Amen.
Hallelujah. Showing the end stage of the church.
Ikionyesha mwisho wa kanisa.
And the church
Na kanisa
is not these walls.
si jengo.
It's the church. It's these women sitting here.
Kanisa ni hao wanawake wakiketi hapo, ni hao wanaume wanaoketi hapa.
The church are these men sitting here.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you receive that power, you can close the mouth of lions.
Wakati unapokea hizo nguvu, unaweza funga vinywa vya simba.
This is the promise.
Hii ni ahadi.
And the church must know these things.
Na kanisa inapaswa jua mambo haya.
When we know these things, then we aim at those things.
Wakati tunajua hii mambo, hapo ndo tunaweza zitarajia, zitamania. Ndiyo,
When we know that this is what we must be,
wakati tunajua kwamba ni hivi ndo tunapaswa kuwa, tunaweza kuzitazama na tunaweza kusema ninakosewa kitu fulani.
we can look at ourselves and we can say, I am missing something. A small girl can still intimidate me.
Binti mdogo anaweza kunitisha
Like a small girl intimidated Peter.
kama vile mjakazi binti alimtisha Petro.
If I don't have the promise of the Father,
Kama sina ahadi ya Baba,
I can still hide my Christianity.
naweza endelea kuficha Kikristo changu.
You don't want to show that you are a Christian.
Hautaki uonyeshe ya kwamba wewe ni Mkristo,
Because if you show that you are a Christian,
kwa sababu kama tu unaonyesha ya kwamba wewe ni Mkristo, watakucheka.
they will laugh at you. They will say you are old-fashioned.
Watasema wewe hauko hata kwa sasa, hauvai kisasa, hauko katika mood.
Kwa mtu wa ushago.
You are coming fresh from Ushago.
And you are afraid of that.
Na unaogopa,
You want to be identified with the Gen Zs whose hair is cut one way and the way they dress their trousers.
unataka kufanana majenzi ambao wananyoa nywele zao sijui namna gani, wameshusha nguo nani trousers zao, ndio wanashusha huku chini kabisa, na kisha wanabadilisha hali yao ya kutembea.
Yeah? Yes, like here. And they change the way they walk. You want to hide your Christianity.
Unataka kuficha Kikristo chako,
But when you receive the promise of the Father,
lakini wakati unapokea ahadi ya Baba,
you are happy.
hapo utakuwa na furaha. Amen.
Hallelujah. And this is what we need to know.
Na hiyo ndio tunahitaji tujue.
If we don't know these things,
Na kama hamjui mambo,
we will think that Jesus is completely happy with us.
na tunaweza kufikiria kwamba Yesu kabisa anafurahi kikamilifu na sisi.
No, we must know.
Hapana, tunapaswa jua.
Then we can speak and say, I know that what I am
Na ni hapo ndio tunaweza kusema sasa na kusema najua kwamba kile niko leo
is not what I should be.
si kile ambacho napaswa kuwa.
I am not what I'm supposed to be.
Sijapata kuwa kile napaswa kuwa.
I am not there yet.
Sijafikia hapo.
So I must pray.
Napaswa omba,
Ask for help.
nikiomba msaada.
The helper must come to me.
Amen. Na msaidizi anapaswa nijia.
And when the helper has come,
Na wakati msaidizi amekuja,
you can do wonders.
unaweza kufanya maajabu.
When the helper comes, if you make a mistake,
Wakati msaidizi anakuja, ukifanya kosa,
when you make a mistake, because the helper is the spirit of the fear of the Lord,
wakati unafanya kosa, kwa sababu msaidizi ni roho wa woga wa Bwana, utatubu hapo hapo, utatubu na utaomba msamaha.
you will repent immediately. You will ask for forgiveness.
Amen.
When the helper is present,
Wakati msaidizi yuko hapo, yeye pia ni mtetezi.
he is also an advocate. When you pray, when you cry,
Wakati unaomba, wakati unalia,
when you fast, because something is wrong,
wakati unafunga chakula, kwa sababu kitu hakiendeki, Roho Mtakatifu yeye kama vile mtetezi atasema, Mungu
the Holy Spirit, as an advocate, will say, God, forgive him.
umsamehe, kwa sababu mwana
Because the Son, who is also the Father,
yeye ambaye pia ni baba,
he is also the one who is interceding.
ni yeye ndo ambaye anatetea. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you understand why Peter was being told,
Mnaelewa kwa nini Petro aliambiwa?
Peter, the Satan has claimed for you.
Petro, Shetani amewataka,
He wants to sift you like a wheat.
anataka kuwapepeta kama ngano, lakini mimi kama vile mwombezi wenu, mtetezi wenu, nimewaombea.
But I, as an intercessor, as an advocate, I pray for you. Now, when you have returned to me,
Sasa wakati kwa umenirudilia wewe,
strengthen your brothers.
imarisha ndugu zako.
Hallelujah. That's why Paul is saying,
Ndio kwa sababu Paulo anasema
a younger Christian
Mkristo mchanga
should not be given the responsibility of a church.
hapaswi pewa wajibu wa kuongoza kanisa.
Yes?
Ndiyo,
He's still young.
hakingali mchanga bado,
He may be zealous.
anaweza kuwa na bidii,
He can make statements.
anaweza kutoa matamshi, sema mimi ninaweza kufa hata kwa ajili ya Yesu, mimi naweza kufanya hivi.
Yes, me, I can die for Jesus. Me, I can do this. But the devil is looking for him.
Lakini shetani yuko anamtafuta, shetani yuko anamtafuta
The devil is looking for him, wanting to sift him like wheat.
akitaka kumpepeta kama ngano.
Hallelujah.
Amen.
When you have become strong,
Wakati utakuwa umekuwa na nguvu, sasa imarisha ndugu zako.
strengthen your brother. Amen. God bless you.
Mungu.
Let us stand up.